Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Naamini uko na amani. Jumapili njema ya leo ambayo Mungu ametupa kibali cha kuweza kuwepo hemani mwake kwa ajili ya kumwabudu.
Hakuna gumu kwako.
Amen. Jumapili za kwanza kwanza wa mwaka lazima uwe umejiwekea maagano binafsi ambayo yatakusaidia kuweza kupambana katika
Ulitembea juu ya maji, wafanya njia pasipo na njia.
Jumapili nyingi ambazo zitakuja kwa mwaka huu wa 2025.
Mwambie Yesu yuko hapa.
Amen. Kwa hiyo usipende kuabudu kinyonge, usipende kuomba kinyonge, usipende kuchelewa bila sababu ibada, kwa sababu ni kama malimbuko ambayo tunayatoa mbele za Bwana.
Na wagonjwa wanapona. Yesu,
Amen. Biblia anasema mheshimu Bwana pia katika malimbuko yako.
hakuna gumu kwako.
Kwa hiyo tuonyeshe heshima katika malimbuko ili aweze kutembea nasi katika viwango vikubwa katikati ya mwaka huu wa 2025.
Hebu inua mikono yako, mwambie Yesu, Yesu,
Jina la Bwana libarikiwe sana.
hakuna gumu kwako.
Leo tutajifunza somo linalohusiana na imani. Kama unaandika andika, usiyumbishwe imani yako kwa Mungu hata kama hakujibu kama ulivyomuomba. Usiyumbishwe imani yako kwa Mungu hata kama hakujibu kama ulivyomuomba. Mara nyingi imani za watu zinatindika pale tu ambapo wanaona Mungu hakujibu sawa na walivyomuomba. Mara nyingi imani za watu zinatindika tu pale ambapo wanaona Mungu hakuwajibu au hakujibu sawasawa na walivyomuomba. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuweza kutafuta njia nyingine mbadala ya kuweza kutatua tatizo lake, kwa sababu anajua kwamba katika hili Mungu hakuweza kunijibu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kutafuta msaada mahali pengine iwapo tu pale alipopategemea atakosa. Mfano, umeenda kwa mtu fulani ukategemea kwamba atakuwezesha kiasi fulani cha fedha, lakini unapofika pale unakuta hakusaidii ile fedha. Kwa hiyo unatafuta njia mbadala ya kuweza kwenda aidha kwa mtu mwingine au kutumia njia nyingine ya kuweza kupata ile fedha ili iweze kukusaidia. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa Mungu wetu hatupaswi kutumia njia nyingine. Amen. Yaani pale ambapo tunaona kwamba Mungu hakujibu sawasawa na vile ambavyo umemuomba, hutakiwi kutumia njia nyingine itakayoweza kukusaidia, kwa sababu imeandikwa tumtegemee yeye peke yake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unaweza ukakosa kitu fulani, ukakosa kazi fulani, ukatafuta njia fulani ya kuweza kukusaidia ili uweze kufanikiwa, lakini kwa Mungu hatupaswi kutumia njia yoyote ile ambayo inaweza ikatusaidia tuweze kutatuliwa matatizo yetu zaidi ya kumtegemea yeye. Neno tutakalolisoma ni katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22. Ndilo leo nitafundisha ujumbe wa andiko, nitatumia andiko moja, kama yatakuja mengine ni ya kuyaelezea. Amen. Sababu unapofundisha ujumbe wa andiko unasimamia hilo hilo neno moja, mengine yanakuja kama mifano au kuyaelezea kama yalivyo. Ayubu sura ya kwanza mstari ule ni wa 22. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22.
Wakati nataka kufundisha somo fulani, Mungu akanipa huu ujumbe. Haleluya. Akanipa huu ujumbe. Inawezekana kabisa katikati ya kanisa, na ni kweli, ni dhahiri kwamba tumekuwa na msiba wiki hii iliyopita. Tulifiwa na mtoto, familia ya Daudi ilipoteza mtoto. Amen. Ambaye tulimuomba Mungu tukafanya kama inavyowezekana, lakini Mungu yeye akafanya kama alivyopenda yeye mwenyewe. Jina lake libarikiwe. Lakini katika mambo kama haya kuna kitu kinachoitwa imani. Hebu sema imani. Imani huwa zinatofautiana. Amen. Kuna watu wana imani ya kumwamini Mungu kwa 100%, lakini kuna watu imani zao ziko 50-50. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tutumie hii nafasi kuweza kuwajenga watu kiimani kwamba Mungu yeye atabaki kuwa Mungu katika mambo yote. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Atabaki kuwa nani? Kuwa Mungu. Kwa hiyo hatutaacha kumwabudu, hatutaacha kumuomba, na wala hatutaacha kusimamia kile tunachokisimamia. Amen. Hatutayumbishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutayumbishwa kusimamia kile tunachokisimamia, hatutayumbishwa kuomba, hatutayumbishwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu Mungu yeye anajua zaidi ya sisi tunavyojua. Pigie Bwana Yesu makofi sana. Haleluya. Amen. Ayubu 1:22 nasema hivi: katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Haleluya. Hakumwazia Mungu upumbavu. Katika tafsiri ya Biblia ya Habari Njema anasema wala hakumfikiria Mungu kwa kuwa ana makosa. Hakumfikiria Mungu kuwa anakosa kwa kile alichokifanya, wala hakutenda dhambi wala kumlaumu Mungu kwa kufanya ubaya, kwamba Mungu hichi ulichokifanya ni kibaya. Katika mambo hayo yote. Sasa mambo hayo yote yapi? Wangapi wamesoma kitabu cha Ayubu? Amen. Unaweza kuniambia mambo mangapi Ayubu aliyoyapitia kwa kunitajia moja moja? Naomba mkono. Mambo hayo yote yapi aliyotendewa mabaya yapi? Baba Junior. Amen. Alifiwa na wanawe wote. Mwingine? Mwinjilisti. Alipigwa kwa magonjwa, kwa majipu tele mwili mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kingine? Viko vingi tu pale. Tutaje viwili vya mwisho. Au havina? Mke akamkimbia. Kuna kingine cha mwisho tuangalie tu hapo. Mke kakasepa. Kingine? Marafiki zake walimkimbia. Pitia mali zake kupotea, watoto wake wote kufa, mke wake kipenzi kumkimbia, marafiki zake kukimbia, kupigwa na majipu. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda dhambi Mungu, wala hakumwazia nini? Upumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hayo mambo yote hakuweza kutenda nini? Dhambi. Kwa hiyo Mungu alijivunia Ayubu. Mungu anajivunia mtu ambaye anapita katika kipindi kigumu, lakini bado anaendelea kumtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajivunia, si kwamba Ayubu wakati anaumwa hakuwa anaomba Mungu, wala si kwamba Ayubu wakati anapotelewa na vile vitu hakuwa anaomba Mungu. Alikuwa anaomba Mungu kwa sababu Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu. Amen. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa mtumishi wa Mungu Ayubu kwa kumkufuru Mungu, kusema kwamba Mungu, Hii haiwezekani. Watoto mali magonjwa hapana, mke hapana, hapana. Ingekuwa ni wakati wa Ayubu kuvunja mkataba na Mungu. Ingekuwa ni wakati wa Mkristo kuacha wokovu. Mungu atusaidie sana. Yaani ingekuwa ndio wakati kwamba sasa wokovu basi. Unajua watu kuna mapito ambayo mtu anapitia, sio kwamba kila mtu lazima kuambie mapito yake. Kila mtu anapita katika mapito yake. Kwa unaweza ukajiona kwamba unapita katika nyakati ngumu na unamwomba Mungu, mwenzako akaja akakuambia jambo ukajiona kwamba kale kakwako ni kadogo sana. Kale kakwako ni kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu alijivunia Ayubu, kwani Ayubu katika changamoto zote zile za kufiwa, za kupoteza kila kitu, bado alisimama akasema, najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Pigie Bwana Yesu makofi. Si kuna mtu ananielewa? Unajua mara nyingine tunashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mara nyingi tunaruhusu nguvu za giza kutuataa kwa sababu tunapokuwa tunapita katika magumu, utakuta mtu analia. Sawa eh? Ngoja nikupe kitu kidogo. Unakuta mtu analia, analia kwa maumivu ya kile kitu. Maanake ni kwamba katika kile kilio kimegeuza ukuu wa Mungu, kimeweka chini na tatizo limekuwa juu. Amen. Yaani ukijikuta unapita kwenye changamoto ya ndoa, kwenye changamoto ya uchumi, kwenye changamoto ya magonjwa, kwenye changamoto yoyote ile, kila ukiliangalia lile tatizo linakuliza, umelifanya kuwa kubwa kuliko Mungu. Lakini katika eneo hilo ukiliona lile tatizo ukafikiria ukuu wa Mungu, namna Mungu alivyokuwa mkuu, alafu machozi yakakutoka kwa ule ukuu wa Mungu, utavuka salama. Si kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe sana. Na ndicho kitu ambacho kilimfanya Daudi akawa mfalme mwenye nguvu kuliko wafalme wote. Daudi alikuwa analia, lakini namna ambavyo alikuwa analia, alikuwa analia kwa sababu anajua kwamba Mungu wake ni mkubwa kuliko vyote. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa katika changamoto, hata yale ambayo tunamwomba Mungu, jamani, yasitufanye tuache kumwabudu Mungu, yasitufanye tuache kumpa Mungu sifa zake, maana yeye ni Mungu, atabaki kuwa nani? Kuwa Mungu. Sema amina. Si kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa hiyo Ayubu bado akasema, mtetezi wangu yu hai, hata mwili huu utakapochakaa, ninajua Bwana atanipa mwili mpya. Si kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Hata kama hizi mali zitapotea, lakini najua kwamba Mungu anaweza kunipa mali nyingine. Ndivyo ilivyokuwa kwa baba yetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Alipoambiwa amtoe Isaka, Ibrahimu hakuwa na mtoto mwingine, alikuwa ni Isaka peke yake, maana Ishmaeli amemfukuza. Lakini Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alimtoa Isaka akiamini kwamba Mungu anaweza kumfanya kuwa hai tena. Yaani aliamini kwamba Mungu aliyempa Isaka ninaweza nikamchinja, alafu bado Mungu akamfanya kuwa hai nikaendelea kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, niwaambie kitu kimoja. Haleluya. Imani yako isiyumbishwe kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote. Haleluya.
Unajua kuna watu wako kama wakina wanaita Elifazi sijui nani wale wafariji wa nani hii wa huyu jamaa. Maana kuna wafariji wa Nehemia, alafu kuna wafariji wa huyu Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jamaa wakaanza Elifazi Mtemani sijui Mtemanyika sijui unamwona pale kwenye sura ya 4 mstari wa kwanza, ndipo huyo Elia Mtemani. Unaona eh? Hao walikuwa ni rafiki wa nani? Wa Ayubu. Wanampa mipasho. Mcha Mungu hawezi kuwa hivi. Haleluya, hawezi kupitia mambo kama haya. Katika 22 nafikiri 21 wanamwambia Ayubu, wanamwambia neno linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuja. Sio Ayubu anasema, Ayubu anahubiriwa. Maana yake ni kwamba hakuwa anamjua nani? Na hakuwa anamjua Mungu. Unapopita katika wakati mgumu, wakina Elifazi watakuja wengi kukuambia umekosea, kukuambia umetenda dhambi, kukuambia una Mungu. Hata ukienda kwenye rehema unakuta kwamba unaomba rehema, lakini mbona kama vile dhamiri yangu hainihukumu kwa rehema. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu watakuja kusema maneno mengi kwenye masikio yako. Kama umeokoka kweli, mbona umeshindwa kumwokoa mkeo? Mbona umeshindwa kumwokoa mme wako? Mbona umeshindwa kuokoa watoto wako? Hao ni wakina Elifazi. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asaidie sana. Na maneno kama haya yanavunja moyo, yanashusha imani ya mtu. Lakini wale wanaomwamini Mungu kwamba ni muweza wa yote, imani zao hazitindiki. Mpige Bwana Yesu makofi. Na hao Mungu anafanya mambo makubwa kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakati nimeomba kipindi kile, wakati naomba kwa ajili ya mama yangu, niliomba nikaonyeshwa, nikakataa mauti, mama akafariki. Kule kuchanganyikiwa, akili yangu ikasema sitakaa niombee mgonjwa yoyote, kwa sababu katika hili Mungu ameshindwa. Mungu asaidie sana. Lakini baadaye, baada ya kutulia, kupata neno moja la faraja. Unajua, unapopita katika mambo magumu lazima upate mfariji mzuri anayekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kipofu mmoja anatenda miujiza sana na anaombea vipofu wanaona, lakini yeye ni kipofu. Mungu asaidie sana. Kwa alikuwa na sababu ya kusema Mungu, sasa mbona mimi ufanyi hivi? Wangapi waliowahi kuaga hospitali wanaumwa, labda wamelazwa ama mtoto kalazwa? Maana mimi sijawahi kulazwa huko. Wakaombea mwingine akapona, alafu wao wakaendelea kubaki. Yaani unaombea mwingine alafu unabaki, ama unaombea mtoto wa mwingine anapona alafu wewe unafanyaje? Unabaki. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Haleluya. Juzi wakati mama amelazwa KCMC, watu wengi wengi kawa wanawaombea wenye matatizo kama hayo. Mpaka sasa hivi wengine wameruhusiwa, watoto wao wanaendelea vizuri. Amen. Yeye kawa kiunganishi, lakini wa kwake kaenda. Acheni Mungu abaki kuwa Mungu. Amen. Mungu yeye anajua zaidi ya sisi tunavyojua. Pigie Bwana Yesu makofi.
Ukifika katika nyakati hizo ukafikiria sana, unaweza ukamkufuru Mungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kisa kimoja cha Daudi katika Wafalme wa Pili sura ya 12. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 16 pale na kuendelea, utaona kisa fulani cha Daudi. Daudi mwanaye aliugua sana, akafunga na kuomba. Biblia inasema akafunga kwa siku 7, akawa hali, akajilaza chini, watumishi wake wakawa wanamuinua, wanataka kumuinua ili aketi ale, akakataa. Kwa hiyo kila kitu ambacho walikifanya kwa ajili ya Daudi alikataa. Ikafika wakati mtoto yule akafariki. Alipofariki wale watumishi wakawa wananong'onezana. Daudi akawaona wananong'onezana, akajua kwamba mtoto ameshakufa. Akawaambia, je, mtoto amekufa? Wakamwambia ndio. Biblia inasema Daudi akainuka, akaoga, amen, akavaa, akaenda hekaluni, akasali. Pigie Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Si unanielewa? Wale watumishi wakashangaa, wakamwambia Daudi, vipi? Mbona mtoto alipokuwa anaumwa ulifunga na kuna, lakini leo mtoto amekufa, umeoga, umeinuka, umekula, unaenda kusali vipi? Sema, mimi niliomba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niliomba kwa Mungu, yamkini mtoto atapata nini? Rehema kwa Bwana. Lakini yeye ameshaenda. Yeye hawezi kuja kwangu, ila mimi naweza kwenda kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana yake nini? Tunajifunza nini pale? Tunajifunza kwamba hata kama Mungu hakujibu sawasawa na ulivyoomba, usiache kumwabudu, usiache kumpa sifa, usiache kumtukuza, maana yeye ni Mungu anayeweza mambo yote na anayefanya mambo yote kwa kupenda kwake. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Si kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Ni rahisi sana mtu kuumwa hata na kitu kidogo tu akakosa kwenda kuabudu Mungu, akakosa. Ni rahisi sana mtu kuwa na sababu ya kutokwenda kumwabudu Mungu. Kichwa tu ameamka amekitingisha kinauma, kinauma ni sababu. Ni rahisi sana kuwa na maamuzi ya kutokumwabudu kwa sababu ya changamoto anayoyapitia, ni rahisi. Lakini rafiki yangu, nyakati zote ni nyakati za kumwabudu Mungu, ziwe nyakati za furaha, ziwe nyakati za kilio, ziwe nyakati za kupata, ziwe nyakati za kukosa, bado uinue mikono yako juu useme Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya! Huyo mtu wa namna hiyo Mungu anajivunia. Haleluya! Mtu wa namna hiyo Mungu anafanyaje? Anajivunia. Umeokoka mwanafunzi, hata kama hujapata maksi ambazo ulikuwa unazitamani, akaja mwanafunzi mwingine akamwambia niombee, muombee, wala usiangalie wewe ukoje, muombee. Najua shida ni kwamba vijana wa sasa hivi sio watumishi. Mungu atusaidie sana. Sio nani? Sio watumishi. Yaani wanaficha wokovu wao, wanaficha utumishi wao, lakini kumbe Bwana amewatia mafuta. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Roho wa Bwana Mungu yu juu yao, amewatia mafuta kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama biashara yako sio nzuri, akaja mfanyabiashara mwingine anakuombea, anataka maombi, muombee. Hata kama una madeni mengi, akaja mtu anataka umwombee madeni yamuondoke, muombee. Usiangalie kwamba ya kwako hayajajibiwa, Mungu anajua. Alafu maandiko yanasema chuma kinanoa nini? Chuma.
Ndivyo vile mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Sifa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo usiache kumwabudu Mungu kwa sababu hakujibu sawasawa na ulivyotaka, wala imani yako isitindike eti kwa sababu hakufanya kama ulivyoomba. Hapana, wewe endelea kumwamini yeye, atabaki kuwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wimbo mmoja wa Ambwene Mwasongwe unaitwa Misuli ya Imani. Amen. Alikuwa anaelezea kisa cha mama mmoja aliyefiwa na watoto wake wangapi? Saba. Saba kwa mkupwa, yani makaburi yamejipanga hapo. Ule wimbo ukikaa chini ukiusikiliza ukiwa rohoni, usisikilize ukaangalia tu kama vile unaangalia tamthilia ya Egoli. Ukakaa ukasikiliza kwa makini ukauangalia. Inaitwa misuli ya nini? Ya imani. Leo hii wewe ulipoteza nini ukaacha kumwabudu Mungu? Siku ile ambapo uliacha kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu fulani, tayari imani yako ilishatindika. Sababu, hebu sema sababu. Jina la Bwana alihimidiwe sana. Leo anasema lakini najua Mungu ni mwema. Mungu ni nani? Ni mwema. Yaani unaangalia unasema, hili likinipata Mungu uniongezee imani. Na ndipo hapo utakapoomba. Ndio maana Yesu akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajivunia mtu anayemwamini hata kama hakujibu kama alivyoomba. Mungu anajivunia sana huyo mtu. Sana sana sana. Yaani mtu ambaye bado anasema najua kwamba we Mungu unaweza, najua kwamba bado we Mungu hujashindwa, najua kabisa kwamba we Mungu unaweza mambo yote. Hata kama hili haukujibu kama nilivyokuomba, bado wewe utabaki kuwa Mungu. Ulimfufua Lazaro, uliponya Mgerasi, ulifanya hiki, hakuna gumu kwako, wewe utabaki kuwa Mungu. Mungu anajivunia mtu huyo. Ndio maana Mungu akatamba juu ya Ayubu, akamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu anataka watu kanisani ambao anajivunia wao. Na Mungu hajivunii wale watu ambao wakiomba wanajibiwa wanafurahi, wakiomba wanajibiwa wanafurahi. Mungu anajivunia wale watu ambao hata kama Mungu hakujibu kama walivyoomba, lakini bado wanaendelea kumuomba na kumwamini. Amen. Mara nyingine Mungu anaweza akaacha kukujibu kama ulivyoomba kwa sababu ya kuondoa kiburi kilichokuwa ndani yako. Maana kuna kiburi cha uzima, cha kujiamini katika nafasi fulani, ukasahau kwamba yuko Mungu. Mungu atusaidie sana. Wanatheolojia wanasema kwamba Ayubu alikuwa ni mcha Mungu kweli, lakini Mungu alitaka pia kutengeneza kiburi kilichokuwa ndani ya nani? Ya Ayubu, akaruhusu yale yaliyotokea. Amen, ili kumtengeneza asiwe na kiburi. Mara nyingi Mungu akitenda, umeomba ametenda, umeomba ametenda, umeomba, kiburi kinaweza kikazaliwa kwako ukashindwa hata kuomba kwa kile kiburi kilichokuwa ndani yako. Amen. Kwa hiyo mara nyingine Mungu asipojibu yale ambayo unamuomba, jaribu kurudi mbele za Bwana na kuendelea kumtafuta huyo Mungu kwa viwango vikubwa, maana yeye ni Mungu tu. Mungu anachotaka ni kunyenyekea mbele zake. Haleluya. Sifa kwa Bwana Yesu. Kuna mahali kwa Ayubu 42 nafikiri mstari wa pili anasema kwamba Twajua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na wala makusudi yako hayazuiliki. Uwe na neno hili kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote, yaani hata yale ambayo unaona kwamba hakuyafanya anayaweza. Anafanyaje? Anayaweza. Hata yale ambayo unafikiri kwamba yalishindikana, yeye anaweza. Hajawahi kushindwa huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Simamia imani yako kwa Mungu. Simamia kile unachokiamini kwa huyu Mungu, wala imani yako isitindike kwa lolote, kwa chochote. Hata kama umeomba hapa juu ya ndoa yako, unafika nyumbani mme wako anakupiga, endelea kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Hata kama umeomba hapa juu ya biashara yako, umefika wamevunja, wameiba, bado endelea kumwamini Mungu kwamba yeye anaweza. Hata kama umeomba juu ya ugonjwa, lakini ukafika ule ugonjwa ukaendelea ukawa mkubwa zaidi, amini kwamba yeye Mungu bado anaweza. Amini tu, inawezekana kwake. Jina la Bwana lihimidiwe. Si kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Imani yako isiumbishwe kwa Mungu, iumbishwe na vingine vyote, lakini imani kwa Mungu isimame imara kama mnara. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka watu ambao atajivunia. Mungu anataka watu ambao atajivunia. Hao watu wanapopita katika magumu bado wanaendelea kumpa nini? Kumpa utukufu na heshima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anataka watu ambao ni strong katika imani. Yaani ni watu ambao wanapita kwenye hili lakini bado wanaendelea kuamini kwamba Mungu anaweza. Sema amen. Tusimame.